Wasanii waombewa kanisani. Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa Global TV, karibu katika habari. Mimi naitwa Joseph Shalua. Kutokana na vifo mfululizo kuwaandama mastaa wa filamu za Kibongo, hatimaye baadhi ya wasanii wameamua kuitikia wito na kuingia kanisani kuombewa. Wasanii waliotangulia mbele za haki kwa kutangulizana ni Adam Kuambiana, Rachel Haule, George Otieno maarufu kama Tyson na Said Ngamba alijulikana zaidi kama Mzee Small. Misiba hiyo imetokea ikiwa ni baada ya utabiri wa mnajimu maarufu Bongo Maalim Hassan Hussein Yahaya ambaye alitabiria vifo wasanii katika kipindi cha mwaka mmoja wa utabiri alichosema kitakoma Aprili mwakani.
Kwa hiyo trend hii ya wasanii kufa, haya mambo kutokea, basi inaendelea mpaka mwezi wa 4 mwaka ujao, ambao mwaka huu wa kinyota utakuwa umebadilika.
Misa kuombea wasanii hao dhidi ya roho ya mauti iliendeshwa Jumapili Juni 15 mwaka huu katika kanisa la Nchi ya Ahadi ambapo mastaa na wasanii chipukizi walifika kuombewa. Global TV ilikuwepo kanisani hapo ambapo aliwashuhudia Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania TAF Simon Mwakifamba na Illuminata Posh maarufu kama Dotnata wakiwekewa mikono na wachungaji wa kanisa hilo. Wanahabari wetu Gabriel Ngosha na Deogratias Mongela walikuwepo na tukio. Hebu tuungane nao. Katika ibada hiyo, mwimbaji wa muziki wa Injili Bahati Bukuku alitumbuiza kwa kushirikiana kwa karibu na msanii Dotnata.
Ninafika hospitali, ninawakuta watu wa maswali, maneno wanayosikia yanaumiza moyo wangu.
Mchungaji kiongozi wa kanisa hilo Harris Kapiga alisema kwa maombi yaliyofanyika anaamini hakuna kifo kitakachotokea katika kipindi hiki.
Marehemu Kanumba alisafiri nchi gani na nchi gani, na watu wengine pia kina Ray na watu wengine washasafiri wakaenda nchi nyingine, wanatangaza nchi zetu. Kwa hiyo ni watu wa muhimu sana kwenye jamii ya kwetu. Katika hilo pia wanaongeza kipato kwa njia moja ama nyingine kwa maisha yao wenyewe, na wanatengeneza ajira, kwa sababu mwigizaji akiigiza, anayetembeza zile filamu mkononi amepata ajira, anayesambaza pia amepata ajira, na anayetengeneza zile filamu amepata ajira. Kwa hiyo tuko na hawa watu ni wa muhimu sana, inabidi tuweze kufanya maombi. Tunaamini kabisa kwamba roho ya mauti inasikia. Mungu amepanga kufa, fine, tunaelewa. Lakini je, Mungu unafikiri anataka tufe kabla ya wakati? Hapana. Lazima tujue kwamba kifo kiliamriwa sio kwa uzuri. Mungu alitoa kifo kama hukumu baada ya kuwa Adamu na Eva wamefanya dhambi, na akasema kwamba hakika utakufa. Lakini sisi tunaamini baada ya Yesu Kristo kuwa amekuja, alikishinda kifo kwa sababu alikufa na akafufuka. Kwa maana hiyo sasa, katika kitabu cha Yohana kuna mahali ambapo ameandika akasema kwamba nikaona roho ya mauti na hukumu zimechukuliwa zikatupwa mahali, na hizo roho za hukumu na mauti ziliwaachia wafu.
Naye rais wa TAF Simon Mwakifamba alikuwa na haya ya kusema.
Mimi si mtakatifu. Mimi nina mapungufu yangu kama binadamu. Kama Biblia inasema sisi wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kiukweli hiki kilichofanyika katika muda wangu wa kuongoza tasnia ndani ya miaka 3 hakijawahi kufanyika, ni mara ya kwanza. Tumefanya kitu kikubwa sana. Si ibada ya maziko. Kwenye ibada ya maziko watumishi wametuombea sana na wameomba sana juu yetu. Lakini kitendo cha kuwa na ibada maalum kwa ajili ya wasanii, hii ni historia ya aina yake. Hakijawahi kutokea. Na kama wengine watakifanya, watafanya kwa sababu ya upendo wa nchi ya ahadi walioonyesha kwetu sisi.
Nashukuru kwa kututazama, endelea kuangalia vipindi vingine vya Global TV. Asante.